Serikali imeondoa mapendekezo yaliyopelekwa bungeni ya kufanya marekebisho ya sheria mbili: Sheria ya Mamlaka ya Nchi Kuhusiana na Umiliki wa Maliasili ya mwaka 2017 na Sheria ya Mapitio na Majadiliano Kuhusu Masharti Hasi Katika Maliasili ya Nchi ya mwaka 2017.
Sehemu ya nne inafutwa na serikali.
Waheshimiwa wabunge, sehemu ya 4 inafutwa ambayo inahusu mabadiliko kwenye sheria yetu ile ya Amendment of the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act. Mapendekezo yaliyokuwa yameletwa yanafutwa yote. Tunaafiki kufuta marekebisho haya yaliyopendekezwa.
Sehemu ya tano inafutwa na serikali.
Sehemu ya 5 inahusu Amendment of the Natural Wealth and Resources Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act Cap 450, nayo inafutwa kwa maana ya kwamba bunge haijapitisha marekebisho haya, ikiwa wabunge mnaafiki. Waheshimiwa wabunge, kufutwa kwa sehemu hii ambayo ilikuwa inapendekeza marekebisho, mnakubali?
Sheria hizi zilikuwa ni miongoni mwa sheria zilizojumuishwa katika Muswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali namba 2 wa mwaka 2023 uliokusudia kurekebisha sheria mbalimbali zikiwemo sheria hizo mbili ili zisitumike katika mradi wa uendelezaji na uendeshaji wa bandari. Taarifa ya kuondolewa kwa marekebisho hayo ilisikika rasmi katika kamati ya bunge la kupitisha muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2.
Yaya maeneo ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana huko nje kuhusu mabadiliko ambayo yaliwekwa kwenye sehemu ya 4 na sehemu ya 5 kwenye mswada ule wa marekebisho ya sheria mbalimbali, kwa maana ya mabadiliko yaliyokuwa yanapendekezwa kwenye sheria yetu ya The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act Cap number 449 na marekebisho ambayo yalikuwa yanapendekezwa kwenye sheria yetu ya The Natural Wealth and Resources Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act Cap number 450, bunge halijayakubali. Kwa hivyo hakuna mabadiliko yote yaliyofanyika katika sheria hizo.
Kabla ya hatua hii ya leo, mnamo Agosti 24, 2023, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya katiba na masuala ya kisheria aliiambia The Chanzo kuwa kamati ilisitisha kupokea maoni juu ya mabadiliko haya yaliyopendekezwa na serikali kwa sababu ilihitaji maelezo zaidi juu ya maudhui ya mapendekezo hayo.
Ule mswada una sehemu sita.
Okay.
Mswada mzima una sehemu sita. Kamati iliona kwa sasa ifanyie kazi sehemu nne na mbili kamati ilikuwa inaendelea kushauriana na serikali kuhusu maudhui ya sehemu ya sehemu hizo mbili. Kwa hiyo sio kweli kwamba mswada haujapokea maoni ya wadau.
Okay.
Unless kama wadau walikuwa na maoni kwenye sura hizo, kwenye sehemu hizo mbili ambazo kamati bado inajiridhisha kuhusu maudhui yake. Itakapoona inafaa na serikali ikiona ina haja ya kuendelea na jambo hilo, basi utaratibu wa kawaida wa kibunge utafuatwa
Ah, okay, sawa nashukuru.
wa kupokea maoni. Lakini kamati bado iliona kwamba kwa sura hizo mbili zinahitaji bado mashauriano na kamati. Kumbuke kwamba kamati inafanya kazi kwa niaba ya bunge na maoni ya wadau yanajengia kwenye maoni ya kamati. Kwa kamati kwa hatua ya awali iliona bado inahitaji kushauriana na serikali kuhusu eneo hilo. Mpaka itakapojiridhisha ndipo itawahitaji itawaomba wadau kama kutakuwa na haja.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mswada haujaondolewa, mswada upo pale pale, isipokuwa sura mbili za mswada ndizo ambazo bado hatujapokea maoni ya wadau. Tunasubiri serikali itupe maelezo ambayo kama kamati tumehitaji tuyapokee.
Sheria hizi ndio zinalipa Bunge nguvu ya kuweza kupitia mikataba mbalimbali inayohusiana na maliasili na hata kuazimia kutaka serikali ifanye mabadiliko. Na pia sheria hizi zilipitishwa kwa lengo la kuzuia mikataba mibovu na kuhakikisha Watanzania wananufaika na maliasili zao.